Huu mikono wa watu usingeweza.
Jina langu naitwa Yahya Jeremia Kasibile. Ni afisa uhusiano wa taasisi ya Direct Aid kanda ya Kaskazini na pia ni afisa ustawi wa jamii ambao tunashughulika na swala la kusaidia watoto yatima. Siku ya leo 26 mwezi wa 8 2020 tumepata mtihani wa kuunguliwa na mabweni yetu, bweni ambalo wanakaa watoto wa sekondari na wengi wao ni wale ambao ni mayatima ambao tunawafadhili kwa kila kitu. Limeungua asubuhi hii mida ya saa 1 kasorobo hivi, na kwa uhakika bado hatujapata ni nini chanzo cha moto huu. Tunadhani inawezekana ni shoti ya umeme, lakini hatuna uhakika zaidi ni nini, na bado hatujajua tathmini ya mali ambazo zimeteketea kutokana na moto huu. Ni kweli ni mali nyingi, lakini tathmini yake bado hatujafanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa mtihani huu. Hakuna mtoto ambaye amejeruhiwa, watoto wote wako salama. Na wakati tokeo hili likitokea, watoto walikuwa wameshatoka tayari, wako dining hall ambayo iko nje na mabweni wakinywa chai. Hivyo basi hakuna mtoto yote ambaye amedhurika. Wameshtuka tu kwa sababu vitu vyao vingi vimeteketea kwa moto, wengine wamepata kweli maumivu ya moyo, lakini kwa kujeruhiwa hakuna mtoto aliyejeruhiwa. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ametupa mtihani. Mwenyezi Mungu ametupa mtihani na inshallah atatuondolea.
Nami nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole sana kwa jambo hili lililotokea. Lakini jambo hili linaendelea kuthibitisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenu. Hebu niambieni, kama moto huu ungeanza saa 8 za usiku, nini kingetokea? Ni mtihani mkubwa sana. Lakini umesubiri, asubuhi mmekwisha toka, mmekwenda kwenye chai, ndipo balaa hili likatokea. Hapo Mwenyezi Mungu alikuwa anawaepusha na mtihani huu. Lakini kuthibitisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenu, naambiwa hata tukio la awali la majengo yale yaliyowahi kuungua na moto, moto ule ulitokea wakati watu wamekwenda kusali sala ya Isha. Haikutokea wakati wamelala usingizi. Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Endeleeni kumshukuru, kumsalia, kumwabudu na kumuomba yeye, maana yeye ndiye muweza wa yote. Tunaelewana watoto wangu? Endeleeni kuamini katika maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu, mtaendelea kuwa salama na inshallah mtamaliza masomo yenu mkiwa salama kabisa. Lakini liko jambo jingine, serikali yenu haiko mbali nanyi. Ndio maana kila mmoja ametoka atokako mbio amekimbilia hapa. Tumekimbilia hapa kwa kujua watoto wetu mpo. Tunawapenda, tunawathamini na tunajali uhai na uzima wenu. Ndio maana sote tumekimbilia hapa kuja kuona kilichotokea na kama kuna mtoto yeyote aliyeathirika. Tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, watoto wote mpo salama. Sisi kwa upande wa serikali kuna mambo mawili ya haraka tunayoyafanya sasa. La kwanza, kutathmini hasara iliyopatikana, tujue vitu vilivyoathirika, vilivyoharibika, kwa pamoja tujue kilichotokea. Lakini kazi ya pili muhimu sana ni kazi ya uchunguzi, nini chanzo cha moto huu? Na kwa kweli hili ni tukio la pili.
Itoshe kutupa mafunzo juu ya kile kilichosababisha balaa hili la moto. Kama tutabaini kuna mtu aliyefanya hujuma ya kuchoma moto, kwa hakika hakuna msalie, jela itamhusu tu kwa namna yoyote. Kama tutabaini ni uzembe tu umetokea mahali, basi yule mzembe atawajibika kwa uzembe wake. Lakini kama ni tukio lililotokea kwa bahati mbaya, basi tutakachofanya ni kuendelea kushirikiana na uongozi wa shule katika jitihada za kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule inarudia katika hali yake, ili watoto wetu muendelee kupata elimu katika kituo hiki. Hapa ndipo mahali ambapo watoto wetu wanalelewa. Hatuwezi kupapuuza kabisa. Tunatamani wakati wote walimu wetu waendelee kuwa na mazingira mazuri ya kuwafundisha watoto wetu ili kuwatoa gizani pasipo na uhakika wala usalama na kuwapeleka mwangani kwenye ufahamu, maarifa na uzoefu. Hii ndiyo kiu yetu. Serikali yenu itajitahidi kufanya kila inalowezekana kwa kushirikiana na uongozi wa shule, kushirikiana na wazazi na waalimu, ili hali hiyo na mazingira hayo yarejee haraka, ili muendelee kupata mafunzo katika hali ya utulivu kama ilivyotayarishwa.
Hizi hapa ni ripoti kutokea Kilimanjaro na hii hapa ni Ayo TV na millardayo.com. Haya ni mabweni ya shule ya African Muslim iliyopo mkoani Kilimanjaro yakiwa yameteketea kwa moto. Mpaka sasa hivi hajajulikana chanzo chake ni nini, lakini wananchi pamoja na askari zimamoto wameweza kufika hapa, wanaendelea kuzima moto huu hapa. Nikiripoti kutokea Kilimanjaro, Moshi mjini, jina langu ni Saidi Mbegu, Ayo TV, na behind the camera ni Jailan Kilonzo.